Ni siku iliyojaa furaha, ni siku ambayo Bwana ametupa kibali kuiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikukaribishe wewe ambaye uko mahali hapa na wewe ambaye unatutazama kupitia mtandao wa kijamii. Karibu sana kwenye ibada yetu hii ya asubuhi, Morning Glory. Tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Baba, tunashukuru kwa ajili ya kibali hiki. Baba, tunaomba hata tunapoenda kwenye neno, Baba, tunaomba neno hili ambalo umeliandaa kwa ajili ya sisi watoto wako kupokea. Mungu, tunaomba neno hili likafanyike kuwa ni chachu ya maendeleo, ni chachu ya kustawi kwetu. Na siku ya leo Baba, likazae matunda, likafanyike Baba halisi katika maisha yetu. Baba, akatuwezeshe, Roho Mtakatifu akatuongoze tukazidi kuliishi neno hili. Asante kwa ajili hata ya mimi ambaye Mungu umenituma kuongea kuhusu neno hili asubuhi ya leo. Baba, naomba ukaniwezeshe nikaweze kunena sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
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 Ya asubuhi ya leo tunaenda kuongelea neno linasema, apandacho mtu ndicho avunacho.
Amina.
Apandacho mtu ndicho avunacho. Ni kanuni ambayo iko wazi, kanuni ya kupanda na kuvuna. Kanuni ya kupanda na kuvuna. Katika maisha yetu ni sehemu, ni moja mchakato wa maisha, kupanda na kuvuna. Kwa hiyo ni kanuni ambayo inafanya kazi katika ulimwengu tulionao, katika ulimwengu wa kiroho, lakini hata kwenye ulimwengu wa kidunia. Kupanda na kuvuna, kwamba apandacho mtu ndicho avunacho. Apandacho mtu ndicho avunacho. Sasa swala ni kwamba unapanda nini? Ukisoma katika Biblia, ukisoma Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 9, mstari wa 7 mpaka wa 9 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana asifiwe. Yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Apandacho mtu ndicho avunacho. Asubuhi ya leo tujiulize swali hili, tunapanda nini? Tujiulize sisi tunapanda nini? Maana tumeambiwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu. Bwana sifiwe.
Amen.
Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu.
Haba
Kwa hiyo anazidi tu kuonyesha kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo hii ndo kanuni ya maisha. Tusishangae hali zetu za sasa kwa nini ziko hivi, kwa sababu hali zetu za sasa ni matokeo ya kile tulichokipanda miaka 2 iliyopita, miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo maisha ni yamejaa hii kanuni ya kupanda na kuvuna. Mtu ambaye katika maisha unapokuwa ni kijana, ile mbegu uliyoipanda ambapo ulivyokuwa kijana unakuja kuivuna uzeeni. Bwana sifiwe. Kwa hiyo maisha yote haya, mfumo wote wa maisha umejaa kupanda na kuvuna. Kupanda na kuvuna. Jana ulipanda nini? Leo unavuna. Unachokipanda sasa hivi utakivuna kesho. Kama wewe ni mwanafunzi, mwanafunzi kile anachokipanda make katika mfumo wake ule wa kusoma, kwa hiyo kama ni mwanafunzi ambaye alikuwa hasomi, siku ya mtihani, anapofanya mtihani make anavuna. Kama alipanda kusoma, alipanda bidii katika masomo, akifanya mtihani ataona mavuno yake, ataona matokeo yake. Kwa hiyo kama hakusoma atafeli, lakini kama alisoma, alipanda katika kuwa na bidii, ataona matokeo yake. Kama ni kijana umekuwa ukiishi maisha ya ovyo ovyo, ulikuwa unaishi maisha ya ovyo ovyo kwenye ujana, baadaye unajidanganya kwamba baadaye labda nikioa nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Lakini namna ambavyo uliishi katika ule ujana ina matokeo hayo ambayo utayaona utakapokuwa kwenye ndoa. Kwa mfano, kuna changamoto siku hizi za vijana wengi, wengine kwenye ndoa wana changamoto ya nguvu, yani nguvu za kiume. Unakuta wanaume wengi wana changamoto ya kuwa na nguvu za kiume. Umeoa lakini huna nguvu za kiume. Kumbe shida kubwa ni kwamba ulivyokuwa kijana ulikuwa unataka kujionyesha kwamba wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba. Unajikuta umetumia nguvu zako zote za kiume katika vitu ambavyo havifai. Sasa umeoa, unajikuta zile nguvu zimeisha. Bwana sifiwe. Kwa hiyo apandacho mtu ndicho atakachovuna.
atakachovuna.
Ni dada, umekuwa na maisha ambayo sio mazuri, haujitunzi na usichana wako, unajikuta umepata ujauzito, Apandacho mtu ndicho avunacho.
Avunacho.
Kwa hiyo hii kanuni ni kanuni ambayo ni vizuri sana tuiangalie na tuifanyie kazi, kwa sababu yani kile unachokifanya baadaye kinakufuata. Yani matokeo yake unayaona. Bwana sifiwe. Ndio maana nasema Mungu hadhihakiwi.
Amen.
Chochote apandacho mtu ndicho avunacho. Kwamba yani Mungu huwezi kumdanganya. Huwezi, yani chochote tu utakachopanda. So whatever you do, you will reap, it will come. Kwa hiyo lazima uwe makini sasa unafanya kitu gani. Apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo the same kama unafanya kama wewe unafanya matendo mema, unafanya vitu fulani, unafanya bidii katika chochote unachokifanya. Kwa hiyo ile bidii ulionayo, ukifanya bidii kidogo unavuna kidogo. Ukifanya bidii sana, maana unavuna sana. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo so the more you work hard, the more the results. The more you work hard, the more the results. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Kwa hiyo katika mwaka huu tunaposema sisi huu ni mwaka wetu wa kustawi, moja ya maeneo ambayo au kanuni ambayo inabidi tuitumie kwenye kustawi ni hii kanuni ya kupanda na kuvuna.
Amen.
Apandacho mtu ndicho avunacho.
Avunacho.
Kwa hiyo huu ni ukweli ambao lazima tuufahamu na tujitahidi tupande mbegu iliyo bora. Jiulize, unapanda nini mioyoni mwa watu? Bwana sifiwe.
Amina.
Unapanda nini kwa watoto wako? Wewe ni mama, wewe ni baba. Unapanda nini kwa watoto wako? Kwa sababu kile unachopanda kwa watoto ndicho utavuna uzeeni. Bwana sifiwe.
Amen.
Wewe ni mzazi, una watoto, hauna muda nao, huwajali, uko busy tu na mambo yako, ndio unatafuta pesa, lakini watoto wanahitaji muda wa kuwa na wewe. Kwa hiyo kadiri ambavyo unakosa kuwa na muda na watoto, madhara yake utayaona. Moja ya madhara ni kwamba watoto watakuwa na malezi ambayo sio mazuri. Pengine watoto wanaweza wakaharibikiwa, na baadaye unakuta unapata hasara mbili. Hasara ya kwanza ni kwamba watoto wataharibikiwa, lakini nyingine ni kwamba hata wewe mwenyewe baadaye utakapokuwa mzee, kwa sababu watoto walishaharibikiwa, utakosa msaada. Watoto watakuwa hawana ule upendo, kwa sababu ile mbegu uliyopanda kwao ilikuwa ni mbegu mbaya. Vile vile kwenye ndoa, mke unapanda mbegu gani kwa mume? Na mume unapanda mbegu gani kwa mke wako? Kwa sababu kama mume unapanda mbegu nzuri ya upendo kwa mke wako, basi mke wako atakuheshimu. Bwana sifiwe. Biblia inavyosema kwamba wanaume wapende wake zao. Kwa hiyo ile mbegu ya upendo, ile mbegu ya kujali mke, ile mbegu ya kumtunza itazaa heshima kutoka kwa mke. Kama mume hamtunzi mke, usitegemee kwamba mke atakuwa na ile heshima ambayo pengine ulistahili kuipokea. Kwa hiyo ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Maana nyingine ni kwamba usitegemee kuvuna pale ambapo hujapanda. Shamba liko wazi, hamna mbegu uliyopanda, halafu eti unaenda kutembea pale hivi, hapa natafuta muhindi hapa, natafuta tunda hapa la kula. Sasa utavuna gani? Hujapanda kitu, sasa unataka kuvuna nini? Basi utavuna magugu tu pale, unakuta kuna nyasi nyasi tu, lakini hakuna mbegu uliyopanda. Huwezi kwenda kwenye ATM machine kudraw pesa ambayo hujaiweka. Bwana sifiwe. Yeah. You can't harvest. Huwezi kuvuna ambako hujapanda. Au huwezi kutoa ambacho huna. Hamna ulichopanda, sasa unavuna nini? Unavuna sifuri. Kwa hiyo kama hufanyi kazi, wewe tu tangia Januari mpaka Disemba umekaa, hamna unachokifanya, usisubiri chochote kwamba au unajua naweza ni no. Haujafanya kazi yoyote, maana haujapanda chochote. Kumbuka anasema chochote chochote mtu apandacho. Sasa swali ni kwamba umepanda nini? Chochote mtu apandacho ndicho avunacho. Kwa hiyo kabla ya kuvuna lazima kwanza upande. Lazima kwanza kuwe kuna kitu kinafanyika ambacho ni mbegu, kinaonyesha kwamba umepanda. Inaweza kawa ni kazi, kwa hiyo unapanda kupitia ile kazi kwamba unafanya kazi fulani. Inaweza kawa tu chochote kile ambacho amesema chochote mtu apandacho. Kwa hiyo lazima ujiulize unapanda nini. Jiulize unapanda nini. Kwa hiyo hiyo mbegu unayoipanda, jiulize kwanza unaipanda wapi? Unaipanda katika mazingira gani? Ili ujue kwamba utavuna nini. Kwa hiyo lazima kama unataka kustawi, lazima upande hiyo mbegu unayoipanda iwe katika viwango ambavyo vinaongeza thamani kwenye maisha ya kwako binafsi, vinaongeza thamani kwenye maisha ya watu wengine. Lakini namba tatu, unapanda katika kitu ambacho kinaendana na mapenzi ya Mungu, kinamtukuza Mungu. Hapo utastawi katika kila eneo. Bwana sifiwe.
Amena.
Kwa hiyo tusishangae watu wanabarikiwa. Ukipanda haba utavuna haba. Tusishangae watu wengine wanabarikiwa kwa sababu wanajua hii kanuni ya kupanda na kuvuna. Hapo tu ndo siri ya mafanikio. Hiyo inatofautisha kati ya watu waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa, kwa sababu hii kanuni ya kupanda na kuvuna ndiyo kanuni ambayo inaendesha mifumo mingi ya dunia, mifumo ya kiroho, hata mifumo ya kimwili iko wazi. Tunapotoa sadaka, Mungu anatubariki. Kwenye sadaka Mungu hushuka. Kwenye sifa Mungu hushuka. Kwa hiyo mbegu, unakuta mbegu ya maombi huna, mbegu ya sadaka huna, Mbegu ya sifa huna. Sasa unategemea utavuna nini? Bwana sifiwe. Yaani Mungu akikuangalia sasa, huyu mtu sasa ameyapanda nini hapa? Yaani hamna chochote. Yaani ukiangalia muda wako, ukiangalia muda, ukiangalia mali zako, ukiangalia pesa, hamna chochote ambacho umepanda kwa Mungu. Muda. Basi tuseme labda pesa huna. Hata muda huna. Yaani wewe pesa huna, muda huna, sadaka huna. Sasa Mungu akikuangalia sasa anasema huyu mtu nimfanyeje? Kwa hiyo kama huna pesa basi toa muda. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukipanda, unapanda ule muda, unasema Mungu, najua sasa hivi mimi sina pesa, ndio sina hiki, lakini nina muda na kutolea muda wangu. Kwa hiyo unapanda ule muda ulionao, unafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Hakika utavuna pasipo kuzimia moyo.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yani jiulize, ikifika inapoanza siku kama leo, ikifika jioni jiulize, hivi leo nimepanda nini? Yaani nimepanda nini? Nimepanda nini? Nimepanda nini? We panda tu, panda, panda, panda mbegu. Panda mbegu. Ukisoma ile Mhubiri 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6 pale anaongelea kuhusu kupanda. We panda tu, panda mbegu. Asubuhi panda mbegu, jioni panda mbegu. Maana hizo mbegu zitaota, na tunasema haujui zingine, hujui ni ipi itaota, lakini uhakika ni kwamba kuvuna utavuna. Bwana sifiwe. Maana amesema chochote upandacho ndicho uvunacho.
Amen.
Ukipanda maharage utavuna,
Maharage.
ukipanda mihogo utavuna mihogo.
Mihogo.
Kama umepanda pilipili hoho usitarajie kwenda kuvuna nyanya. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho unapanda ndicho unavuna. Maana hii ni kanuni ambayo tumepewa na inafanya kazi na matokeo watu wanayaona. Kwa hiyo tujitahidi sana katika mwaka huu. Tunasema huu ni mwaka wetu wa kustawi 2024. Tuangalie sasa, hii ni Februari, tunaenda tunazidi kwenda, tunaenda tunazidi kupanda kuelekea kumaliza mwaka. Sasa Februari inaondoka. Sasa tujiulize, Januari tulipanda nini? Februari sasa hii inaishia, tumepanda nini? Machi tutapanda nini? Kwa sababu kama nilivyosema, tulichopanda jana, tulichopanda juzi na miaka ya nyuma ndio tunavuna sasa hivi. Kwa hiyo maisha yetu ya sasa ni matokeo ya kile tulichokipanda jana na juzi. Sasa itupe funzo kwamba tukifanya tathmini kwamba haya maisha yetu tunao sasa hivi tunaona yalivyo, kumbe ni matokeo ya kile tulichokipanda juzi, jana. Itupe sasa nafasi ya kutafakari, tuseme sasa kumbe kuna haja ya kupanda kwa hekima, tujue tupande nini ili kesho yetu iwe nzuri. Ukiangalia miaka miwili ijayo, miaka mitatu ijayo, hali yako itakuwaje? Kwa hii ikupe sababu ya kusimama kidogo na kutafakari na kujiuliza maswali kadhaa ili ujue unapanda kitu gani na upande kwa hekima. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa sababu hii kanuni haiepukiki. Kanuni hii ya kupanda na kuvuna haiepukiki katika maisha. Ni kanuni ambayo iko wazi na lazima tuifanyie kazi, maana ni ukweli kabisa kwamba Chochote upandacho ndicho utakachovuna.
Amen.
Hauwezi, kama mpanda maharage huwezi kuvuna njugu mawe. Ukipanda kunde utavuna kunde. Ukipanda mihogo utavuna mihogo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo jiulize unapanda nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Usije ukaanza kulaumu mtu, usije ukasema oh, unajua watu wengine sijui hawana upendo, watu wengine tu wanajifikiria wenyewe, hawaangalii watu wengine. Wewe umepanda nini? Jiulize, wewe umepanda nini? Kabla hujalaumu watu, kabla hujaanza kumlaumu mchungaji, jiulize wewe umepanda nini? Kabla hujaanza kulaumu viongozi wa kanisa, jiulize wewe umepanda nini? Pale kanisani, hapa kanisani unaposali umepanda nini? Yaani mtu pale akija akaangalia hivi kuna chochote pale ambacho umepanda? Kwa sababu unaingia tu kanisani kama tu kutembea, unaingia masaa matatu umeshatoka huyo nyumbani mpaka Jumapili. Kwa hiyo hakuna chochote ulichopanda pale, hakuna pando lolote ambalo pale umeweka. Kwa hiyo tujiulize tumepanda nini? Maana chochote upandacho ndicho uvunacho.
Amen.
Ukipanda upendo utavuna upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipanda apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo tujiulize tunapanda nini, lakini tunapanda kwa kiwango gani? Kwa hiyo kile kiwango ambacho tumepanda, ule wingi wa mbegu vile vile utaamua wingi wa matunda yetu tunayopata. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana. Tunaishia hapa. Tutaenda kufanya maombi kwa ajili ya kumaliza somo letu. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa neno hili ambalo tumejifunza juu ya kupanda na kuvuna. Umesema hakika kwamba tusijidanganye, maana wewe huidhihakiwi kwamba chochote apandacho mtu ndicho avunacho. Baba, tunakuomba ukatuwezeshe tukaweze kupanda mbegu bora, tukaweze kupanda mbegu ambazo Baba zitazaa matunda, mbegu ambazo ni nzuri na zitatupa matunda mazuri. Baba, tukapande hasa katika kufanya kazi yako, tukapande katika ufalme wako Baba, tukapande katika kuwasaidia watu wengine wakujue wewe Baba, tukapande katika kujenga ufalme wako, tukapande katika kujenga hasa ndoa zetu, mahusiano mazuri kwenye ndoa, kwenye familia na kwenye jamii. Baba, tuwezeshe tukazidi kujenga ufalme wako. Baba, asante kwa kila mtu ambaye amefuatilia neno hili. Asante kwa mtu ambaye yuko hapa. Asante kwa yule ambaye amefuatilia kwenye mitandao. Baba, ukatuongoze, ukazidi kutubariki, na siku ya leo Baba ikawe ni siku ambayo ni njema kwetu, ukatuwezesha tukapande mbegu njema, na hakika tutavuna kwa wingi zaidi na pasipo kuzimia roho. Asante Baba, tunaomba katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.